Mguu kwa mguu hadi kwenye nyumba hii ambayo imekuwa gumzo kijijini hapo, majirani wakimtembelea mama huyu wakimpa pole kwa mtoto huyu aliyezaliwa akiwa na wiki 2 hivi sasa.
Vikawa kama vimekaa maji sana, vimejaa maji.
Mtoto huyu ambaye mama mzazi amempa jina la Nathan alizaliwa kwa njia ya upasuaji kwenye hospitali ya wilaya ya Nkasi na baadaye kupewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa Sumbawanga ambako alilazwa kwa muda wa siku 5, nako wakimshauri kuwa aende kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.
Sasa huko Mbeya sisi tulisema hatuna kitu chochote, mimi hapa baba sina.
Wakasema mtoto huyu ni wa kupeleka rufaa Mbeya au Muhimbili. Nikasema ni kweli, toa ambulensi 400,000 tubebe huyo mtoto. Nikasema mimi sina kitu chochote, ni mama mjane.
Licha ya mshangao wa maumbile ya mtoto huyo, je, majirani hao wanazungumzaje hali hiyo?
Tunaangalia tu, lakini hata tukitoa hata kiasi fulani tunaona hakitatosha kumhudumia huyu mtoto. Lakini tunaomba tu serikali, kama serikali ingetusaidia au Watanzania watusaidie ili tuweze kumwokoa huyu mtoto.
Kwa kweli tulishangaa kwa sababu hatujawahi ona tukio kama hili. Tumeshindwa namna ya kumsaidia huyu mtoto.
Hata hivyo, licha mama mtoto huyo kuhangaika katika hali hiyo ya matibabu ya mtoto huyo, mume wa dada huyo haonekani alipo na anadaiwa kutoroka na hajulikani ameelekea wapi.
Ninawaza nitamleaje huyu mtoto kwa sababu ndugu zangu wote wamenitenga. Mume wangu ameshanikimbia, sijui wala aliko.
Azam TV imemuuliza daktari bingwa wa mtoto Dr. Limi Matondo anazungumzaje changamoto ya mtoto huyo kuzaliwa na maumbile hayo.
Kwa kitaalamu kuna abnormality kwenye kichwa chake ambayo inafanya kuna muonekano kama ana kichwa kimegawanyika, lakini kichwa ni kimoja. Sema tu inaonekana kuna hali hakipo kawaida hicho kichwa chake na hakijatengenezeka vizuri, yani kwa sababu katika kawaida kichwa kinakuwa kinatengenezwa na mfupa fulani ambao ndani yake kunakuwa kuna ubongo. Sasa kwa huyo mtoto inaonekana kuna kama mauvimbe makubwa yako juu ya kichwa, lakini ukijaribu kufanya uchunguzi, kumchunguza kwa kina kwenye kichwa chake, huwezi kuona kama kuna mfupa pale chini, na yani hakuna hakika kama kuna ubongo vizuri ambao unaweza ukasema hiki kichwa ni cha kawaida, maana kichwa inatakiwa kiwe kina ubongo ndani. Sasa ile inaonekana kama kuna kitu fulani kilaini kwa ndani, lakini pia juu hakuna mfupa, ambacho sio kitu cha kawaida, ni kitu cha tofauti.
Kuna watu wengi wanakesha mchana hadi usiku hadi asubuhi, wanamuomba Mungu awapati watoto. Ila mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu alinipa huyo mtoto, nilimshukuru sana.
Hatima ya maisha ya mtoto huyo inategemea sana msaada wa serikali na wasamaria wema ambao watasaidia kupata matibabu ya kibingwa ili kurekebisha hali yake na kurejea kwenye hali ya binadamu wa kawaida. Sami Jumaa Kisika, Azam News, Rukwa.